Mbona kwanza tusisafishe kwetu kabla tuende kwa wageni?
Cha kwanza, hakuna nchi ambayo imesafishika. Tuanzie hapa. Kuna tofauti ya raia na polisi. Lakini cha pili ni kwamba hatuendi kwamba tunaenda katika kupigana risasi rasasi.
Eneo la vita, sio crime scene, sio war zone.
Exactly. Tunaenda katika nafasi ya kuenda, cha kwanza kuona nchi hiyo inahitaji nini ili kusaidika. Fikiria we ni polisi, unaenda kufanya kazi na Wakenya wenzako hawakuamini. Tunaumiza polisi wetu pia. Lazima tuwape nguvu, tuseme kwamba tunawaamini wanapolisi wetu.
Tunawatesa kisaikolojia.
Yeah.
Iangazia kwa kipindi kirefu sana, tumeizamia, na leo hii kwenye mjadala wa Jambo Kenya tupo naye mtaalamu wa masuala ya kisiasa ambaye ni Bwana Mark Bichachi aweze kutuweka sawa swala kuu ambalo tunaliuliza ama hoja ambayo tunaizamia ni je, maafisa wetu wa polisi wanakwenda Haiti? Hilo nalo serikali imesema lazima ndio wataenda, lakini wana huo uwezo? Karibu sana, karibu sana mgeni wetu Mark Bichachi. Good morning.
Nimeshukuru, nimefurahia kuona sura zenyu, nimewasikia kwa miaka mingi, ni sura sijaona. Na nimefurahia. Sauti zinafaa sura.
Asante. Asante.
Ala.
Radio haijatusitiri.
Haijatania wa Kenya.
Asante. Asante sana, tumefurahi pia kukuona haswa wakati huu wa mada ambayo ina umuhimu sana kwa taifa letu.
Ndio.
Haiti tunajua hali ilivyo kule, hakukaliki, hakuliki, hakulaliki.
Ndio.
Yaani mtu akitoka hatamani kurudi kabisa. Manake wale ambao wanaliongoza taifa, unaambiwa hakuna sheria zinazofuatwa.
Ndio.
Yaani kuko hivi kabisa, sijui nitahitaji.
Yeah.
Akatoka waziri mkuu akaja Kenya, akashindwa kurudi, akajiuzulu kabla ya kurejea kule.
Ndio.
Lakini serikali imesema maafisa wetu wa polisi wana uwezo wa kwenda kule kusaidia kurejesha amani, kuongoza mazungumzo yale ili Haiti iweze kupata amani yake. Swali la kwanza ndugu yangu Bichachi ni kwamba ni lazima, mbona Kenya kati ya mataifa mengine mengi ndio, mbona ni maafisa wa polisi kutoka Kenya ambao wanaombwa kwenda kuongoza mazungumzo haya na kurejesha amani kule Haiti?
Ni swala nzuri hilo ambalo lina majibu kadhaa, kwa sababu umeanzia katika kuangalia hali ilivyo kule Haiti, umeangazia mambo ya polisi, na lazima tuangalie historia ya Kenya na Haiti na tuone kwa nini Kenya na si nchi nyingine.
Naam. Naam.
Cha kwanza ni tukumbuke kwamba Kenya imekuwa katika operation kama hizi katika nchi 16 ambazo ziko umbali wa Yugoslavia, former Yugoslavia, na pia Sierra Leone Kenya walienda. Na nikisema hivyo simaanishi jeshi tu walienda, namaanisha pia kulikuwa na polisi ambao walienda, kwa sababu katika ile harakati ya kuleta uwiano na amani katika nchi ina sehemu mbili. Ina sehemu ya ile ambayo ni ya kivita, yani ya kusimamisha kivita, na ya pili ni kurudisha ile nchi katika sheria na watu waweze kutii sheria. Na hiyo si kazi ya jeshi, ni kazi ya polisi. Lakini tukumbuke pia nchi ya Sierra Leone haiko katika nafasi ya vita. Ndio kitu ambacho watu wengi hawakielewi. Nchi ya Haiti iko katika nafasi ambayo tuseme, kama unakumbuka miaka ambapo Kenya ilikuwa na shida ya Mungiki na sungusungu, ni kama wale wawe na bunduki kisha wachukue kaunti moja, tuseme wachukue kaunti ya Kiambu, alafu waseme sasa wamekita mizizi pale. Tutatuma nani? Tutatuma polisi ama tutatuma jeshi? Kwa kawaida ile ambayo inaitwa gang, yani kama Mungiki vile, kazi yao inatatuliwa na polisi kwa sababu ni shida ya kisheria. Lakini wakati huo huo tukumbuke nchi ya Haiti imekuwa na historia mbaya ya nchi kubwa kubwa ambazo zimeingilia kule, lakini wana Haiti wakaona kwamba wale ambao labda ni Wafaransa kwa wingi, kwa sababu ukiangalia nchi ya Haiti imedhulumiwa sana na nchi ya Kifaransa, wanaona kwamba ni afadhali wale watu ambao ni wa Kenya ambao hawana haja na Haiti, wana haja ya kusaidia wana Haiti, basi waingilie pale na waweze Saidia kurudisha sheria, si mambo ya kukwenda kule na kupigana vita. Hii ni mambo ya polisi. Cha pili ni kwamba hatutumi polisi wetu wa kawaida, kwa sababu tunatuma polisi wale ambao wako trained. Sijui kama unakumbuka wale ambao wanaitwa Reke.
Yes.
Yes.
Yes, ni kidato hicho ambacho kina kiwango hicho cha polisi ambao tunawatuma, si polisi ambao ni wa kawaida, yule ambaye yuko polisi ni polisi ambaye amepewa mawaidha na training zaidi ili kuweza kufanya ile ambayo inaitwa urban operations.
Traffic squad.
Kwa hivyo si jambo ambalo Kenya halijalifikiria na si jambo ambalo tena wana Haiti hawahitaji. Lakini pia niseme kwa sababu watu wengi sana wamefikiria kwamba Haiti iko katika hali ambayo haiwezekani. Si ukweli, kwa sababu ukumbuke Haiti haiko katika harakati ya mageuzo. Ni katika harakati ya wale ambao ni magangster, yani watu wa kifedhuli fedhuli hivi ambavyo wamepewa bunduki na wameweza kugeuza nchi kuwa ambaye haikaliki wala haishiki. Kwa hivyo shida ambazo ziko si sawa na zile ambazo zilikuwa Sierra Leone ama ile ambayo iko Somalia, ambapo pia tuna Kenya ipo ndani ya kufanya hivyo. So kwa hivyo si jambo ambalo halijatendeka tena kihistoria, si jambo ambalo ni geni na si jambo ambalo haliwezekani.
Kwa hiyo
Kwa sababu ukiangalia historia ya Haiti na yale ambao wengine wameingia kule katika voodoo na mambo mengine, utaona kwamba ni historia ambayo ni nchi ambayo imeumia kwa wingi katika miaka zaidi ya miaka 200, kwa sababu kumbuke walipata uhuru mwaka wa 1804. Kwa hivyo mwaka wa 1804, tangu miaka hizo wamekuwa na shida. Kwa hivyo ni jambo ambalo yule ambaye ni Barbecue, na ni mfano mzuri. Barbecue anajaza pengo ambalo ni pengo ambalo si la kawaida. Nasema hivi, cha kwanza ni tukumbuke kwamba nchi ya Haiti ilimpoteza rais wao, aliuliwa. Alipouliwa, yule ambaye alichukua, ambaye anaitwa Henri, wengi wamesema yeye ndiye alikuwa nyuma ya kifo hicho. Cha tatu ni kwamba wanasiasa wa Haiti ndio waliopea nguvu hawa majambazi. Kwa maana hii tumeona katika nchi yetu ya Kenya, wanasiasa kwa wingi watatafuta vijana, watawapa panga, waseme yule jamaa ukimwona mfukuze. Na yule mwingine atatafuta vijana awape mawe, akisema ukimwona wale wengine. Ilikuwa kama vile. Lakini wakatika urais wa Moise, ile ambayo ilikuwa inaitwa gang violence, yani majambazi kupigana wenyewe kwa wenyewe, ikaongezeka. Na wakati ilipoongezeka, tukumbuke hakuna jambazi ambaye anafanya ujambazi bila kupata hela. Na mjambazi anapata hela kivipi? Anapata hela wakati polisi aidha wamewashinda nguvu ama polisi wenyewe wameingia na kufanya kazi na wale majambazi.
Jambazi.
Baba Qtee alikuwa polisi.
Oh.
Ushaona? Kwa hivyo ni si jambo la kisiasa, na watu wengi sana wamesema kwamba tunaingia kule kisiasa. La hasha. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna usalama, watu wamerudi kwa sheria, ili tuweze kupunguza ujambazi, ili siasa za Wahaiti wenyewe waweze kuamua. Sijui kama tunaelewana.
Naam.
Kwa maana nasema kama wakati wa Mungiki, kama hatungewanyamazisha wale Mungiki, tungeweza kufanya kura katika sehemu fulani za nchi? Hatungeweza. Tungeweza kufanya biashara? Hatungeweza, kwa sababu walikuwa wanaingia katika mabiashara, wanasema kama biashara yako hutaki tukumalize sasa hivi, tupe hela fulani. Ndio namna ambavyo ipo Haiti.
Wajua kuna jambo ambalo watu wengi wanauliza. Tuna tatizo la usalama katika baadhi ya maeneo. Je, iweje twende Haiti na sisi anasema kwanza amesema kama wameshindwa na bandits hapa Baringo,
Hapa Baringo hapa.
Ndio.
Haiti ndio wataweza. Sijui kwa nini Kwenye mafikra na mawazo wa Kenya, Haiti siko kuenda.
No, ni kwa sababu tumelifanya jambo hili badala ya kuwa jambo la kiujamaa, jambo la kibinadamu na kukupenda wenzetu, tumekifanya jambo la kisiasa. Ndio makosa yapo pale, kwa sababu ukiangalia kwa mtazamo wa kisiasa, Wakenya wengi katika wakati huu wako katika hali ya hasira kiasi kati yao na serikali. Lakini tukiangalia ukweli na tukitazamia historia ya Kenya, miaka 10, no, sio, nchi 16 ambazo tumeingia, tulienda kula Sierra Leone, tulikuwa tumemaliza shida zetu za Kikenya? La hasha. Tukienda katika peacekeeping mission katika 1970s tulikuwa na ile walikuwa wanaitwaje wale shifter. Tulikuwa na mashifta na bado tukaenda kule. 1992 ambapo tulikuwa tunaenda Sierra Leone, Yugoslavia na nchi zingine, hatukuwa tumetatua shida zetu. Haiwezi nikana kama kusema Melody amekuwa mgonjwa na mimi nyumbani sijamaliza kulipia gari langu, kwa nitamchangiaje katika kwenda hospitali?
Naam.
Oh.
Kiwango hicho si sawa, kwa sababu tukumbuke kwamba jamii la Wamasai kwa mfano walituma ng'ombe 19 kwa Amerikani kwa sababu ya 911. Ng'ombe 19, kwa sababu si jambo kwamba Kenya haina shida, ni kwamba wale wana shida zaidi, na kama tunaweza na tuna nguvu ya kuweza kuwasaidia, basi tuwasaidie.
Ile attack.
Cha pili ni tukumbuke kwamba wakati ambapo tunatuma our disciplined forces katika nchi hizi tofauti, na nasema polisi na jeshi pia, tunapata nafasi ya kuwapa experience. Yani wanakuwa wanajua kwamba si training peke yao, si mazoezi peke yao wako nayo, wameingia katika nafasi ili wamepata maudhui na uzoefu zaidi. Wakirudi nyumbani, basi wanakuja kufunza wenzao. Ndio maana Kenya katika sehemu ya Afrika Mashariki imekuwa na nguvu ya kusema kwamba kijeshi na polisi wetu wana ile heshima katika Afrika Mashariki kwa sababu ya kazi nzuri ambayo wameweza kutenda, na si Kenya peke yake. Hata sasa hivi tukiangalia Somalia, Kenya kama haingekuwa pale na Ethiopia na wenzake, hiyo nchi haingeweza kusimama. Kenya ina uzoefu kwa wingu kwa kusimamisha vita na kuweza kuleta uwiano katika jamii.
Ipi kama kweli kuna pesa ati zimetoka zikawekwa kwa mifuko ya watu fulani, ilo utatuwekea sawa. Alafu hoja ya pili, tukawaona pia Amerika wakitoa raia wake kule, waona wakiwatoa wakiwarejesha nyumbani. Kwa sababu gani? Kuhofia usalama wao.
Ndio.
Sasa iwapo wao Amerika labda wamehofia usalama wa raia wao wakawatoa kule, hawakuwa na uwezo wa kusalia kule kudumisha amani.
Tuanzie hapa. Kuna tofauti ya raia na polisi.
Aha.
Okay?
Naam.
Amerika ikiondoa wa raia, imetoa Ateya, imetoa Bichachi, imetoa Melody. Ni sisi ni watu wa kawaida. Lakini kusema kwamba polisi ni sawa na raia hailinganishi. Kwa maana hii namaanisha hivi, tukumbuke si kikosi cha polisi cha kawaida ambacho kinaenda Haiti. Tukumbuke hicho cha kwanza. Cha pili, tukumbuke kwamba nchi ya Amerika ilikuwa kule, na wakati ilikuwa kule kuna mambo ambayo wana Haiti waliona kwamba haifai ambaye nchi hizo zilitenda. Okay? Na tuanzie kwa mfano, wakati ambapo Haiti ilipata earthquake na kulikuwa na tsunami, amani, there are two disasters. Wakati huo kulikuwa na kikosi cha wana Asia ambao mmoja wao alikuwa na cholera, ikaua zaidi ya Wahaiti 10,000 na 300,000 wakawa wagonjwa. Ushaona?
Naam.
Kwa hivyo Haiti ni nchi ambayo imezoea kupata msaada aidha wa kisiasa, aidha wa kijeshi, aidha wakati ambapo wana shida ambazo za disaster ambazo zimetendeka kule. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kuna mambo ambayo yametendeka zaidi ya uwezo wa binadamu ambapo imeleta shida kule. Kwa hivyo nchi ya Marekani Ina shida mbili na nchi ya Haiti. Shida ya kwanza ni kwamba Haiti inatuma zaidi ya 35,000 illegal immigrants katika nchi ya Marekani kila mwezi. Cha pili, tukumbuke nchi ya Haiti haiko mbali na Marekani. Kumaanisha ile tumbo joto, kama vile kuna tumbo joto Somalia, sisi tunapata mafua. Ushanielewa? Kwa hivyo nchi ya Marekani imeona kwamba kwa sababu wana Haiti hawaamini Amerikani kushinda vile wanavyoamini wa Kenya. Kwa hivyo wakasema watafute nchi ambayo kwanza ina uzoefu wa kuleta uwiano, walete nchi ya pili ambayo imekuwa katika kile kiti cha National Security Council ya United Nations. Tutafute nchi ambayo ina polisi na uwezo ambao wameiona katika miaka mingi iliyopita, ambapo Kenya imeweza kuenda Sierra Leone. Na Sierra Leone tukumbuke, ilikuwa zaidi ya Haiti. Ilikuwa zaidi ya Haiti. Na ilikuwa vita ambavyo vilikuwa vimevuma katika zaidi ya miaka 10 na kitu, ambapo Kenya ilikuwa inaingilia kule na wana Kenya waliweza. Na kwa hivyo si kusema kwamba ati tunatuma wale watu kule kwa minajili na kwa nafasi ya kusema kwamba waende tu tunataka hela, sivyo. Na tukumbuke kwamba hizo hela za Marekani ambapo sasa mwanzoni ilikuwa milioni 100 dola, saizi imewekwa kwamba itakuwa milioni 200. Tukumbuke hizo hela bado hazijatoka Washington. Bado ziko kule kule. Kenya iko katika nafasi ya kufanya, kwa kimombo inaitwa reconnaissance, yani mambo ya kwenda kuangalia kusema kwamba wale watu 1,000 wataweza kweli, tutahitaji kikosi kina vipi, tunaenda pale kutrain wale, kwa sababu kumbuke kuwa pia kuna ile nafasi ya kuhakikisha kwamba wale ambao ni mapolisi na jeshi wa Haiti wamesaidika na wamepewa mafunzo ya kuweza kuchukua nchi yao. Ndio maana hatutumi kikosi cha watu 10,000, tunatuma watu wachache ili ile institutional capacity, uwezo wa nchi wa Haiti yenyewe tuweze kuikuza ili wana Haiti wenyewe waweze kujizatiti. Lakini tukumbuke pia serikali imesema kwamba tutatuma watu kule pasipokuwa na serikali, kwa sababu kama hakuna serikali basi hakuna sheria ambayo tutaweza kuitenda. Hivyo si hatuna uzoefu, wana uzoefu. Lakini cha pili ni kwamba hatuendi kwamba tunaenda katika kupigana risasi rasasi.
Eneo la vita, sio crime scene, sio war zone.
Exactly. Tunaenda katika nafasi ya kuenda, cha kwanza kuona nchi hiyo inahitaji nini ili kusaidika serikali yake imarike. Cha pili ni kufanya kwamba wale ambao ni polisi wa kule kule ni kufanya kazi nao, si kwamba Kenya inaenda kule kisha ikachukua nchi zima ikasema sasa polisi wa Kenya ndio polisi kila mahali. Cha tatu ni kwamba tuna uzoefu wa kazi kama hii kama nchi, na cha nne ni kwamba tukumbuke nchi ya Kenya, tangia tuanzilishe nchi ya Kenya tumekuwa nchi ambayo tumependa kutuma usaidizi wakati wowote tumeitishwa kupeana usaidizi
Najua kikosi cha Kenya kama kuongoza kinaongoza, lakini kuna vikosi vingine kutoka kwa mataifa mengine, si ndio?
kwa nchi. Yes, ndio, yeah.
Ni mataifa yepi ambayo yanakuja kushirikiana na Kenya katika mishoni hii?
Kuna nchi kama Chile, kuna nchi kama Spain, kuna nchi zingine nimezisahau kwa sasa hivi, lakini inaweza kunukuu saa hizi. So kwa hivyo kuna nchi kama 4 5, sisi peke yetu.
So sio sisi pekee.
Tusiogope sana
Ni ile tu Kenya ni ile ambayo imepewa nafasi ya kuongoza, ndio imepewa nafasi ya kuongoza, yani ndio nafasi ya kuwa akili ya kufanya ile ambayo inaitwa criminal intelligence, ya kufanya reconnaissance, ya kufanya hizo vitu zote.
kuongoza.
Ni Kenya imepewa kipaumbele na ni nafasi nzuri, kwa sababu wakati wale wanapolisi wataporudi Kenya watakuwa na uzoefu zaidi, kwa sababu tukumbuke Kenya pia tuna shida zetu, na si shida za bandit peke yake, hata jijini Nairobi tuna shida. Kwa hivyo tukiweza kuwapa wale polisi nafasi ya kwenda kupata, kwa sababu pia kwao si nafasi ya kupata ajira tu zaidi, ni nafasi pia ya kusoma, kwa sababu yale ambao wamefanya college wakafanya training, basi wataenda wakaifanya kule ili waje na uzoefu, wataonyesha polisi wenzao pia.
Mjadala wa jambo, mbona Pokot, alafu sisi tutuma vikosi vyetu, mbona kwanza tusafishe kwetu kabla tuende kwa wageni?
Asante.
Cha kwanza, hakuna nchi ambayo imesafishika.
Ukienda the United Kingdom, ukienda mahali kama Bristol, Lancaster, kuna magenge kule wanaua watu. Amerika, uende Chicago uone kama unaweza tembea. Pia kuna shida. Hakuna nchi ambayo imefika wakati ambapo inasema haina shida, haina sehemu ambazo inafaa kutengeneza. Cha pili, tukumbuke kwamba shida ya Al-Shabaab si sawia na shida ya barbecue na wale wahuni ambao wako kule, kwa sababu tukumbuke kwamba kikosi ambacho kinaenda kule kinaenda kufanya kazi ambayo ni sawia na yale ambayo tulitenda Kenya, kufanya kutatua sungusungu, kutatua wale ambao walikuwa kule Kayole miaka 3 4 iliyopita. Tulitatua hayo, tukatatua mambo ya Mungiki. So si jambo ambalo Kenya halijui. Cha kwanza. Cha pili ni kwamba hatuwezi sema kwamba tutangojea kwamba Kenya iwe safi kabisa, lakini pia tukumbuke imekuwa ni miaka tangu tusikie jambo kama Westgate likitendeka Kenya. Ndio kuna pole kidogo kidogo hapa na pale, lakini kwa kiasi kikubwa tumeweza kuhakikisha kwamba Al-Shabaab haifanyi uhuni katika nchi ya Kenya zaidi. In fact, ni juzi tu ambapo jeshi letu na la polisi lilishika wana Al-Shabaab wakijaribu kuingia Kenya na kufanya kuweka IED katika nchi yetu. Kwa hivyo si kitu ambacho hatuna uzoefu. Lakini cha pili ni tukumbuke kwamba wakati kikosi chetu kikienda kule hakitakuwa peke yake. Kuna nchi nyingi sana ambazo zimekubali kwenda, dada Jamaica, Barbados zaidi wamekubali kwenda. Kwa hivyo si jambo ambalo ni Kenya tu, ni jambo ambalo ni kizuri kwa sababu ya ubinadamu, humanitarian aid. Kwa sababu tukumbuke wale ni Waafrika kama sisi, walitoka bara hili. Cha pili, nchi ya Haiti iliuliza kuingia African Union. Yes. Waliuliza, waliomba, wakasema wangependa kuingia African Union. Kwa kweli. Kwa hivyo si watu ambao si Waafrika kama sisi. Tuseme kwa mfano nchi ya Tanzania ingekuwa Haiti, tungesema tusiwasaidie? Lazima tuwasaidie, kwa sababu tukumbuke, lazima tuwe na utu, lazima tuwe tunajali watu wengine. Si kusema kwamba hatujali watu wetu, kwa sababu hatuondoi polisi Pokot, hatuondoi polisi katika boda yetu kule Moyale, hatuondoi polisi Lamu. Tunatoa polisi zaidi kwenda kusaidia Waafrika wenzetu ambao wanaumia, na wanaumia kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, wiki iliyopita kuna Wanahaiti 12 waliuliwa kwa kosa la kutoka kwa nyumba lao wakienda kwenye duka kutafuta mkate kuwalisha watoto wao. Sisi tunafikiria barbecue, tuwafikirie mamilioni wa Wanahaiti ambao hawana chakula kwa sababu bandari lao limefungwa, hawana ajira kwa sababu magenge yamejaa katika barabara, wanadada wao ambao wanabakwa kwa sababu wanagenge hao hawajali. Kwa hivyo tukae kando tuone binadamu wenzetu wakiumia, ilhali tuna nafasi na nguvu na uzoefu wa kusaidia.
Ameuliza, kindly muulize, are our police officers going for peacekeeping or to combat the cannibal gangs?
Our police officers are going to restore law and order. Polisi wanaenda kurudisha amani na sheria. Kwa maana hii, ukiangalia nchi ya Kenya kwa mfano, wewe ukiketi nyumbani useme umekosa hela, kabla ufikirie kwamba utaenda kuiba, unasema da, kuna nafasi, kabla hata sijafika kule polisi watakuwa wamejua na nikashikwa. Utasema lakini pale kumelindwa zaidi. Kwa hivyo kurudisha sheria si lazima kuwe na risasi, si lazima kuwe ati ni vita kwa risasi kwa risasi. Kurudisha usalama na sheria is a psychological operation. Unanielewa? Kwa sababu kwa kawaida Mkenya wa kawaida ataogopa kutenda mambo fulani kwa sababu anajua kuna sheria.
Ushaona? Kwa hivyo kurudisha sheria si mambo ya vita, kwa sababu nasisitiza haya. Hata wakati ambapo tunaingia katika peacekeeping katika kwa mfano nchi kama Sierra Leone ama Congo, hatuingii kwamba tunasema kwamba tunapigana na hao ambao wanalumbana. La hasha, tunaleta amani. Kwa hivyo tukiangalia zaidi, polisi wale wataenda kule pia kufanya mambo ya negotiation, rehabilitation. Kwa hivyo namaanisha vipi? Katika ukiangalia historia, tuseme utafute labda documentary inaitwa Gangs of New York kwa mfano, utaona kwamba ndio kuna wale magangster ambao waliuliwa, lakini wachache. Kuna wale ambao walienda jela wachache, lakini wengi wao walikuwa rehabilitated. Kwa maana vipi? Ukiangalia wale ambao ni majambazi Haiti sasa hivi, kunao ambao ni vijana wa miaka 14, vijana wa miaka 16, hawajielewi, wamevuta bangi zao, wameharibiwa kwa sababu hamna nafasi. Kwa hivyo wakaingia wakawa magangster. Lakini ukiingia pale utaambia kwamba huyu kijana tumrushe korokoroni? La hasha, utamrudisha shuleni, umfunze kazi ili uweze kwa kimombo inaitwa reintegrate into society. Hayo ndio mambo ambayo polisi wanaenda kufanya, si mambo ya kwamba tunaenda kumtafuta baba Kino tukamaliza kikosi chake chote. Hauwezi. Na si bana kwa maana ile ile ukiangalia jinsi ambavyo polisi wa Kenya ambapo wanafanya kazi sasa hivi kwa wingi, kuna yule ambaye atakusimamisha kwambia umefanya kosa, hujaendesha vizuri, akwambia siku nyingine usirudie. Mwingine atakushika akwambia leo utaenda kotini, ukaenda kotini, ama mwingine atakwambia leo utatoa cash bail. Kwa hivyo polisi si mambo ya kwenda kule na risasi na kuna namna mingi ambazo zinafaa kutumiwa ili kuleta amani na ili kurehabilitate, kuwarudisha wale vijana katika nchi ya Haiti kuweza kuwa.